Mtazamaji wangu, nakukaribisha katika jioni nzuri, usiku nzuri. Mimi ni Bishop Christopher Chirchir kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Local Church ya Kapsoya, sehemu za Eldoret. Ningependa kukualika sana katika sehemu hii ya ibada ya usiku ya kuhimizana katika neno la Mungu na kujitia nguvu katika neno lake Mungu. Nina furaha na amani wakati huu tena tunapokutana katika kituo hiki ili tuweze kushiriki pamoja neno la Mungu. Najua kwamba siku yako imekuwa siku ambaye labda umefurahia siku yako, imekuwa siku ya amani na utulivu, imekuwa siku ya ushindi, imekuwa siku ambayo umeona Mungu akikubariki kazini, amekubariki katika kazi yako, amekubariki katika familia yako. Labda pia mwingine pia labda umepitia changamoto mbalimbali, lakini neno la Mungu inatusaidia tunapojifunza na hata kuhimizana. Usiku huu tutaenda kushiriki neno la Mungu katika Zaburi 92. Neno letu ya siku ya leo usiku huu ni neno la shukurani. Tumekuwa na siku nzuri, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Hata iwe hatujapata yale tulitarajia, shukuru Bwana amekupa kuwa hai mpaka wakati huu, wakati ambapo unaweza kusikia, wakati ambapo unaweza kupitisha kwenye masikio yako neno lake Mungu. Bado una nafasi ya kumshukuru Mungu. Iwe ulipata kwa upana ama kwa marefu ama kwa wingi ama ukufikia lengo lako, una nafasi ya kumshukuru Bwana, maana bado una siku nyingine na Mungu wetu bado anakuneemesha. Tusome katika Zaburi 92 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 92 mstari wa kwanza kwamba ni neno jema kumshukuru Mungu wetu. Ni jambo jema kumshukuru Bwana katika maisha yetu. Tuishi katika maisha ya shukurani. Tuishi katika maisha ya kuambia Bwana asante. Shukurani ni kueleza asante, kuambia Mungu asante kwa yale ambayo umetutendea. Kwa sababu hata yale hatujayafikia hata usiku huu ama kwa siku yako nzima, labda hujafikia mahali ambapo ulitarajia, bado una nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu bado unatazamia ya kwamba hata penye hukufika usiku huu ama mchana wako, bado Bwana atakuelekeza kwenye kiwango hicho. Biblia ikasema ya kwamba ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu. Imbia Bwana, tukuza Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa katika maisha yako, katika maisha yangu. Mstari wa pili imesema ya kwamba kusitangaza rehema zako asubuhi. Ulipoanza siku ulikuwa na nafasi ya kutangaza rehema zake Bwana. Inaendelea kwa kusema ya kwamba na uaminifu wako wakati wa usiku. Kwa hivyo hata wakati wa usiku, wakati wa asubuhi siku inapoanza na hata wakati wa usiku, tuna neno ambalo Biblia inatuambia ya kwamba na uaminifu wako wakati wa usiku. Mungu wetu ni mwaminifu. Inafaa tumshukuru kila wakati maishani mwetu. Tuishi katika kumshukuru, kutambua kwamba sisi kuwa jinsi tulivyo, kuendelea katika maisha hayo, katika maisha yetu ya kila wakati, katika maisha yetu ya siku zote, tunaishi katika kumshukuru Bwana, kutambua kwamba yote imefanyika kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ishi katika shukurani. Usiku huu unapoenda kupumzika, unapoenda kulala, uwe ni wakati ambapo utaishi kushiriki kuambia Bwana asante. Usikose kuambia Mungu asante. Usikose kushukuru Bwana katika kinywa chako. Na kushukuru Mungu ni chanzo cha mambo mazuri katika maisha yetu. Unaweza kusikiaje wakati ambapo umefanya jambo kwa mtu, iwe hata si jambo kubwa, alafu usikie akisema ya kwamba nimeshukuru sana, asante, na labda hata hukufanyia yeye jambo kubwa, labda hata ni maji tu ulimpea, ulipokwisha kumpea akasema asante sana na akatoa shukurani kubwa kuliko yale ambayo uliyatenda. Nafikiri akikuomba kitu kingine kikubwa zaidi ya kile utakifanya kwa sababu ya shukurani tu.
Kwa hivyo hata na sisi mlango ya kuendelea kupata mibaraka nyingi na kuendelea kushinda ni katika kushukuru, kwa sababu tunaposhukuru kwa yale tunatambua kwamba hata yale tumeyapata ni kwa sababu Mungu ametusaidia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tukae mbele za Bwana na tuambie Mungu asante hata usiku huu. Bwana atubariki, Bwana atutendee mema, Bwana atuinue. Uwe na usiku nzuri yenye baraka, yenye maono, yenye ndoto za kimbingu. Unapoona siku ya kesho, bado tangaza rehema za Bwana, maana bado rehema za Bwana ni mapya kila wakati. Mungu wetu atubariki, tuishi katika shukurani. Nataka nikuombee. Labda unahitaji uponyaji, labda unahitaji muujiza wa aina mbalimbali, labda unahitaji hata wokovu. Ni nafasi yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji ambaye ameshiriki neno hili pamoja nami. Nasema ya kwamba Bwana, ni jambo jema tunapokushukuru, tunapoishi katika shukurani. Tutembelee usiku wa leo. Aliye mgonjwa umponye, umguse, ondoa magonjwa hayo sasa katika jina la Yesu. Yule anayehitaji wokovu umguse hata usiku huu. Uwe ni usiku wa kutembelewa, usiku wa kubadilishwa, usiku wa kuinuliwa, usiku wa kunenewa. Iwe ni usiku uliobarikiwa katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki.